Gani ambacho kinaendelea na anashindwa kuniambia mimi, kwa sababu naona kuna mabadiliko makubwa sana nyumbani kwangu. Pia hata kuna wakati nikiwa namuuliza maswali anakuwa na sita sita sana. Isije ikawa kuna jambo kubwa ambalo lipo linaendelea na mimi silijui. Kingine najiuliza, hata yule dada ambaye ni mtabiri, imewezekana vipi kumuhisi mke wangu na kuna kitu ambao kinajulikana kinaendelea? Hapa natakiwa kuwa makini sana. Inaonekana kuna jambo ambalo zito lipo limejificha. Itabidi nianze kumchunguza mke wangu mpaka nijue ni kitu gani anachonificha. Sawa, itabidi nifanye hivyo ili nijue ni kitu gani anachonificha, na nitajua tu.
Hey, jamani, simehisi kabisa kuna hatua ziko zinanifuatilia nyuma. Kusema ndo mawenge yangu au? Sio kweli. Hizi ni hatua kabisa. Hatua 100%. Hapa nahisi kuna mtu ananifuatilia au kiumbe. Ah, mama, hao ndio atakuwa yule kiumbe nayemuota kwenye ndoto ndo kaje kunifuatilia hadi huku. Mama, leo nakufa. Yaani hapa akiwa hata anajionyesha ni mkotema, ni mtwange hapa hapa. Sasa simuoni. Hapa itanilazimu niokote ndala zangu taratibu. Taratibu. He Mungu ibariki miguu yangu.
Nimefanya kitu cha kijinga sana. Kukimbia na kumwacha rafiki yangu pale. Nitajuaje kama yule kiumbe akimwona rafiki yangu pale chini na akimzuru? Na kaka yake anajua mimi kuwa ndo nimemchukua rafiki yangu na nimeenda kumsaidia. Nitakuwa nimeingia matatizoni. Jitihada zote za kumsaidia rafiki yangu ndo nimeishia pale? Hapana. Inabidi nirudi nikamsaidie. Inabidi niende. Alafu kitu ambacho nimekifanya ni sasa nimechukua maji alafu nikaa natwanga kwenye kinu. Yaani nitakuwa sijafanya kitu chochote kile. Inabidi niende.
Huku niko wapi? Na nimewezaje kufika huku? Mbona sina kumbukumbu yoyote ile? Nimewezaje kufika mahali hapa? Jamani, mbona kama ni mauzauza katika upande wangu? Usitake kuniambia ni ndoto ambayo naiota tena mchana kweupe. Hapana, sitaki kuamini kabisa kama ni ndoto. Kaka! Kaka! Mbona kimya? Inaonekana mahali hapa hamna mtu yoyote. Ngoja niendeke upande wa huko, naweza nikapata msaada.
Sasa hapa naamini nishamaliza utata wote. Na imani nikimpelekea ile sufuria nitaishi kwa amani, nitakuwa huru, kifungo kitaisha. Maana hali ilikuwa mbaya, inatishia amani. Yaani mpaka mume wangu nimeona kabisa kabadilika. Yaani ndoa alipokuwa inaelekea ni kuvunjika tu. Sasa mambo yameisha. Safi kabisa.
Shemeji vipi, mbona unanishtua hivyo?
Hamna shemeji, ila kuna tatizo tu dogo. Nilipokuwa njiani nisikia kuna kitu kiko kinanifuatilia, alafu hata sijajua kitu gani. Kwa nikaona hapa shemeji yangu, niokote viatu vyangu nikimbie, maana unaweza ukakaa ukapata matatizo, ila hata sijaogopa sana. Hivi shemeji, bosi baba Arafa nimemkuta
Hapana, ameondoka tangia asubuhi, ameenda zake shambani na bado hajarudi.
na mwanao Arafa.
Arafa sidhani kama yupo. Arafa! Arafa! Hapana, huyu naye hayupo. Unajua tena watoto michezo. Kwa wote hawapo, yeye na baba yake.
Basi sawa, mimi mwana wa Arafa nitaka nimsalimie tu, nimjulie hali, ila nilikuwa na shida na bosi baba Arafa, naye kama hayupo sijui nitarudi kwa wakati mwingine au tutaonana tu huko huko.
Aya, karibu shemeji.
Mimi naenda. Arafa, ni wewe?
Ndio mimi Arafa. Nilikusikia kwamba ulikuwa unaniita pale nyumbani, lakini nilishindwa kutoka kwa sababu ulikuwepo mama yupo pale nyumbani.
Ni kweli nilikuja pale kwa niaba unisaidie matatizo yangu. Nimekuja pale nikamkuta mama yako na sikumuelezea kitu chochote kinachonihusu mimi wala kinachokuhusu wewe. Nikabidi nimuulizie tu baba Arafa ambaye ni baba yako na kukuulizia na wewe. Kwa hiyo mama yako mimi sijamuelezea kitu chochote kuhusu mimi.
Unaonekana kuwa na matatizo, unaweza kunieleza shida yako?
Ni kweli na matatizo makubwa sana. Tena matatizo ambayo yanasumbua maisha yangu kwa sasa. Yaani mpaka sielewi mimi kwenye dunia inakosa gani. Kwa maana kila nitapolala naota ndoto ya kutisha, na sio ndoto ya kutisha tu, tena naota napoteza uhai wangu. Kwa hiyo mimi niko hapa, naomba unisaidie, maana hata humu ndani kwenyewe mimi huwezi amini, mimi nakesha. Yaani nakuwa kama mlinzi. Maana panakuwa kama jehanamu au Pakistan. Hapa kuna kipindi nilijaribu kwenda kwa mganga. Yaani ndo kwanza kama nimeongeza matatizo. Kwa mimi naomba unisaidie. Ndio maana lengo la kuja pale kwenu.
Usijali, tatizo lako ni kwamba yule jini wa kike yanakusumbua, lakini usijali, sisi tutakusaidia.
Kakaangu, nina furaha sana kukamilisha jambo lako. Ile sufuria ambayo ulikuwa unataka kwa muda mrefu nimefanikiwa kuipata. Nimeikuta nyumbani kwangu, pembezoni mwa nyumba, na nilivyoiangalia ni tofauti na sufuria zangu za pale nyumbani. Hivyo nimeamua nikuletee pia uweze kuniachia huru niweze kuendelea na maisha yangu mengine.
Sawa. Ila siwezi kuiamini sana hiyo sufuria, kwa maana sina uzoefu nayo. Siwezi kuijua kama ndio hiyo ama sio hiyo. Hivyo basi nitapeleka mikononi mwa wakuu hiyo sufuria. Ila kama ikiwa ndio hiyo, basi mimi nitakuwa sina shida nayo tena. Ila ikiwa kama sio hiyo, basi ujue kuwa kuanzia muda huo mimi nitakuwa jini mbaya sana, na kila aina ya binadamu yoyote ule basi nitamchukia, tena nitazidi kumchukia kiubaya zaidi. Hivyo basi naomba hiyo sufuria ndio yenyewe. Kama ikiwa sio yenyewe, na kuahidi nitatoa uhai wako. Pia binadamu yoyote ule atakayekaa mbele yangu nitahakikisha atakuwa adui yangu kivyovyote vile. Hivyo basi naomba sufuria unaonipa iwe yenyewe, ili niweze kuwapelekea wakuu, naweza akamwachia dada yangu akiwa huru. Nadhani utakuwa umenielewa.
Jamani, sasa itakuwaje ile sufuria akipeleka isipokuwa yenyewe? Mungu, naomba unisaidie mimi. Mbona nateseka hivi?
Sufuria we, nakupenda sana. Halafa
Ndoa sufuria.
Ndio Halafa, ni mimi sufuria. Halafa, kuna matatizo yametokea, hivyo nimekuja kukufuata ili tujue nini tunafanya.
Sufuria, ni matatizo gani yanayotokea kwa sasa?
Ni baba yako amepatwa na matatizo, ni yule jini mbaya amemkumba, hivyo mimi nimemsaidia na kumuhifadhi mahali.
Sufuria, naomba uniambie, lakini ukiwa unanificha inakuwa sio nzuri.
Hapana Halafa, siwezi kufunguka kwa sasa. Tunachotakiwa kufanya, tuongozane mimi na wewe twende sehemu husika ili tujue namna gani tunamsaidia baba yako.
Sufuria, ina maana babangu amepata matatizo? Basi naomba unipeleke mahali alipo babangu.
Wakuu, najua nimechelewa sana kuwakabidhi sufuria lenu, ila nashukuru tu leo nimeweza kulipata, kwani nimepata shida sana, nimefanya kazi kubwa sana mpaka nimeweza kufanikiwa Kurudisha tena sufuria ndani ya mikono yangu. Hivyo basi, nimekuja hapa kwa ajili ya kuwakabidhi sufuria lenu. Pia naomba muachie dada yangu niweze kumuona.
Hii sufuria uliyoileta sio ile sufuria ambayo tunahitaji sisi, na wala hii sufuria haina maajabu yoyote. Sufuria tunahitaji sisi ni ile sufuria ya kichawi, lakini naona hauko makini kabisa katika swala lako. Sasa tulishakupa awamu nyingi sana, lakini imekuwa ngumu kutekeleza kazi yetu. Kwa sasa hatutoweza kukupa jukumu lingine zaidi ya sisi kutekeleza jukumu letu.
Wakuu, nimepata majanga mengi sana mpaka kufanikiwa kulipata ile sufuria. Sasa mnanichanganya kuniambia kuwa sufuria sio, na nyewe mnahitaji sufuria ya kichawi, na mimi najua kuwa sufuria ni sufuria tu, sufuria yoyote ni ya kawaida, lakini hiyo sufuria ya kichawi mimi siijui. Kwa hiyo wakuu, naombeni mchukue sufuria yenu na muweze kumwachia dadangu akiwa huru na akiwa mzima kabisa.
Ha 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 ha. Ha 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 ha. Ama kwa hakika wewe ni mtoto mdogo sana, ndio maana umeshindwa kutambua hata iko kitu ambacho ulichotumwa na kukileta hapa mbele yetu, lakini umekuwa mtu wa kufanya janganya toto sana. Sasa kwa kuwa tumekwambia hawamu hii utakayotuletea ni hawamu ya mwisho na umeshindwa kutekeleza agizo letu, basi sisi hacha tuagize hilo ambalo tunalifanya.
Hapana wakuu, hamtaki kufanya hivyo. Jueni kuwa nimepata shida nyingi sana mpaka kulipata sufuria ndani ya mikono yangu. Hivyo basi nimekuja hapa kwa ajili ya kuwapa sufuria yenu na muweze kumwachia dada yangu.
Sasa kuanzia hivi hatuna mawasiliano yoyote na wewe, na huyo dada yako umsahau kuanzia sasa na mbele ya maisha yako.